Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.
Waziri wa Nchi Afisi ya Rais, Katiba, Sheria, Utumishi na Utawala Bora Zanzibar ametoa onyo kwa wakurugenzi wote waliokosa kuhudhuria mafunzo ya kujenga uwezo na kuahidi kuwachukulia hatua kali za kinidhamu kwa mujibu wa sheria ya utumishi wa umma. Ameyasema hayo Waziri wa Nchi Afisi ya Rais, Katiba, Sheria, Utumishi na Utawala Bora Zanzibar, Harun Ali Suleiman, wakati akifungua mafunzo ya kujenga uwezo kwa wakurugenzi wakuu wa mashirika, mamlaka na taasisi zinazojitegemea za Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar katika ukumbi wa Chuo cha Utalii Maruhubi Zanzibar. Amesema kitendo kilichofanywa na baadhi ya wakurugenzi hao kutohudhuria ni kurudisha nyuma jitihada za serikali kufikia maendeleo, hivyo atawachukulia hatua ili kuweza kuhakikisha utendaji bora katika ofisi za serikali.
Kwa mkurugenzi, nadhani wewe ndio unaratibu mahudhurio ya hao watumishi wote. Nataka wale wote ambao hawakuja kwenye mafunzo haya bila sababu uniletee majina yao na nafasi zao walizokuwa nazo. Mmenifahamu eh? Au nirudie? Wale wote ambao hawakuja mafunzo haya mpaka sasa hivi nipate majina yao na nafasi zao walizokuwa nazo. Na huku kulikuwa na vizingiti vilikuwepo, wakubwa wetu wameyaona, rais wameona, havipo leo. Mwenyezi Mungu akujalie. Sasa hivi ndo tunakuta haya tu. Tutasema viimarishwe vizingiti hivi, au sio? Jitahidini nyie mliokuwa humu ndani. Akila kwa hakuja ndo hao vizingiti hivyo, tunataka tubadilishe sasa. Na wapeni salamu. Mimi nasema kweli, wapeni salamu. Kitendo chofanya leo si kizuri, na mimi hayamaliziki hapa. Mimi nasema kabisa. Mimi nitapeleka kwenye mamlaka za uteuzi, hata amua mwenyewe kwamba tumewaita kwa pesa za serikali zinazotolewa hapa, tunagharamia sisi mafunzo haya kwa agizo lako Mheshimiwa Rais, lakini hawa hawakuja. Si fitna, tunatafuta maendeleo. Kila siku wananchi wanalalamika, kila siku watu wanalalamika kwamba hakuna utendaji mzuri ndani ya kazi za ofisi za rais, za serikali. Leo mashirika yetu mengi haya bado hatujafika katika kiwango ambacho tunakihitajia. Hatuwezi kulichambua moja moja hapa, lakini tunazo ripoti za kila shirika na utendaji na namna wanavyoingiza mapato na namna wanavyoingiza hasara wengine. Kuna mashirika tokea limeanzishwa hasara tu.
Pia amesema atawachukulia hatua za kisheria maafisa manunuzi wote wa serikalini ambao wanakiuka kanuni, sheria na taratibu za utumishi wa umma.
Kilichosikitisha zaidi safari hii, na nitalisema hapa hadharani lijulikane, watu wetu tuwapa majukumu ya procurement au ya ununuzi, wameanza kutufanyia mambo vituko vikubwa. Wameanza siku nyingi, na sasa hivi tunaanza kupata taarifa za kushtusha. Zinatangazwa tenda, zishatangazwa, kishachaguliwa alopata tenda ile, matokeo yake wanatoka watu wanakwenda kumwambia yule bwana, we mwenzako kabidi kiasi hiki shilingi milioni 2, we umesema milioni 3, punguza. Na hawa tutachukua hatua hivi karibuni na tutatangaza hadharani. Tunalifanyia uchunguzi kidogo, tunamaliza mambo yetu tu, tushafika pazuri. Walohusika wote watachukuliwa hatua. Kila mmoja, kama ni mkurugenzi mtendaji, kama ni meneja, jamani, aangalie taasisi yake.
Katibu Mkuu Afisi ya Rais, Katiba, Sheria, Utumishi na Utawala Bora, Seif Shaban Mwinyi, amewataka wakurugenzi kutumia fursa ya mafunzo hayo ili kuweza kurahisisha ufanisi na utendaji wa kazi zao.
Ya mafunzo yana vitu A, B, C, D na kwa kweli kwa haraka haraka ni mafunzo mazuri sana, kwa sababu kama alivyosema wengi sisi ni wapya, na sisi Ofisi Kuu ya Utumishi wa Umma tunathibitisha kwamba kweli sisi ni wapya, kwa sababu tumekuwa tunapokea barua nyingi tu ambazo zinataka ufafanuzi wa aina moja au nyingine. Tunataka mwongozo wa hili, tunataka sijui utaratibu wa hili. Kwa hivyo nadhani tutumie fursa hii ipasavyo ili zile hoja nyingi ambazo sasa hivi tunazileta wizarani kwa ajili ya ufafanuzi, Basi zipungue kwa kiasi kikubwa.
Mkurugenzi wa Chuo cha Utawala wa Umma IPA, Dr. Mwinchoum Suleiman amesema chuo kinaendelea na utoaji wa mafunzo hayo kwa watumishi wa kada na ngazi mbalimbali za utumishi ili kufikia lengo la utumishi la kutoa huduma bora na kuongeza viwango vya ufanisi katika kazi.
Chuo cha Utawala wa Umma kinaendelea kutoa mafunzo ya kujenga uwezo kwa watumishi mbalimbali wa umma na watendaji wengine katika nyanja tofauti zikiwemo za uongozi, utawala bora, ukaguzi, ununuzi, uhasibu, mipango na mfano wa hizo. Lengo la Chuo cha Utawala wa Umma ni kuhakikisha kwamba inafikia ngazi na kada zote za kiutumishi kwa lengo la kuongeza uweledi na ujuzi katika utendaji. Ni ukweli usiofichika kwamba miongoni mwa wakuu wa taasisi, mashirika na mamlaka za SMZ ni kutoka sekta binafsi ikiwemo mimi mwenyewe ama serikali ya muungano, ambapo kwa namna moja au nyingine kuna utofauti kidogo wa sera, sheria, kanuni au miongozo na SMZ. Hivyo mafunzo haya sio tu yatasaidia kupata uelewa wa kutosha juu ya namna stahiki ya uendeshaji wa taasisi za SMZ kwa mujibu wa sheria, kanuni, miongozo mbalimbali, lakini pia washiriki tutapata fursa ya kujuana na kubadilishana mawazo na uzoefu juu ya namna tunavyosimamia taasisi zetu.
Thuwaiba Ali, Zenj TV Online.
Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.